Dakika 90 mchezo wa Ngao Jamii, nusu fainali ya pili baada ya nusu fainali ya kwanza ambayo ilikutanisha Azam dhidi ya Coastal Union. Leo ilikuwa ni dabi ya kitofauti kabisa, dabi ambayo ukiangazia mpira ambao uliochezwa, David Pasco ndugu yangu, nataka tukawapa kitu kinaitwa ladha, uchambuzi wa ladha, mashabiki ambao wamesubiria kwa hamu kubwa sana. Kwanza pole na safari
Bana, asante sana. Niko fresh, namshukuru Mungu nimerejea salama. Wadau walitumisi, lakini sasa tumerejea kwa ajili ya kuwapa burudani. Niko vizuri kabisa.
bwana. Dakika 90 tumeweza kuona dabi ya Kariakoo bwana, moja ya mpira ambao naweza kusema kwamba ni dabi ya tatu, lakini hii ni dabi nzuri sana katika dabi za hizi karibuni hapa. Tuchambue mchezo 1-0, nusu fainali imemalizika dabi. Umeonaje mchezo?
Kwangu naweza nikasema ni fantastic derby, dabi bora kabisa kuwahi kutokea, dabi ambayo imenikumbusha miaka ya nyuma kidogo, vikosi vyote vikiwa kwenye ushindani wa hali ya juu sana. Ukiachana na dabi ambazo zimepita, zile mbili ambazo Simba amepigwa na Yanga 2-1, akapigwa 5, akapigwa 5-1, unakumbuka eh? Kwa maana kwamba shughuli iliyopo ni kwamba kwa kipindi kile, kwa maana misimu miwili iliyopita, Simba alikuwa dhaifu hali sana, lakini kwa sasa dabi ya leo tulioitazama imeleta utofauti kwa sababu ukiangalia Young Africans wao hawakuwa na mabadiliko sana kwenye kikosi chao. Hata ukiangalia leo namna ambavyo wamecheza, wameanza na Diarra ya Okwasi, alafu pembeni ndio wao wakaweka mabadiliko kwamba Chadrack Boka ambaye yeye alianza na akamaliza, lakini katika eneo lao la beki ile ile Djigui Diarra, no nani Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Ukiangalia utamwona Khalid Aucho leo ameanzishwa Duke Abuya, kwa maana Duke ameingia pale. Ukiangalia utagundua leo kuna Pacome, kuna Maxi, kuna Aziz Ki, alafu alianza na Prince Mpumelelo Dube. Kwa maana kulikuwa kuna maingizo ya wachezaji takriban kama watatu hivi ambao hawakuwahi kuwa Young Africans kwa msimu uliopita. So Yanga wao walikuwa wanapachika tu magepu, maeneo, kuongezea tu quality au kuongezea ubora. Lakini Simba 70% ya wachezaji wao leo waliocheza wengi ni wageni, kuanzia eneo la goalkeeper, fullback, Shomari Kapombe na Zimbwe ndio wachezaji ambao walikuwepo muda wote. Karabu Shamu yeye leo ameongezeka, lakini Che Malone alikuwepo msimu uliopita. Pale juu leo amecheza Debora Fernandes, yeye leo ameanza na Mzamiru Yassin Said Selemba. Kwa hiyo kila eneo kuna mchezaji walau mgeni mmoja, kuanzia eneo goalkeeper wa kigeni, eneo la beki wa kati mmoja wa kigeni, eneo la kiungo mmoja wa kigeni. Alafu eneo sasa la kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua ni mgeni, Joshua Mutale ni mgeni, Steven Desse Mukwala pia ni mgeni, alafu ndo Edwin Balua ambaye ni mzawa. Kwa hiyo ukiangalia Simba kila idara ina mgeni. Sasa kuipata dabi ya ladha hii ya ushindani namna hii, alafu Simba ukiangalia wachezaji wao asilimia kubwa sana ni wageni, utagundua kwamba Simba wameimarika kwa kiwango kikubwa sana na wametengeneza timu ndani ya muda mfupi ambayo inaweza ikamchallenge mtu yoyote ambaye amejipanga kwa msimu huu. Hakuna mtu ambaye alitegemea kuona labda pengine Simba angemchallenge Young Africans, labda afunge bao moja tena kwa mbinde namna ile. Yanga ya Pacome Zouzoua, Pacome wa moto sana. Leo angalia Pacome alivyokuwa anakimbia, anatoka golini hadi golini, ana determination, watu wawili wanamkaba wanashindwa kumvaa. Sasa hivi bwana anafanyiwa training na nani? Na Denzel, si ndio? Kwa hiyo mwamba ameshiba, ameimarika kweli kweli, physique, fitness ya hali ya juu sana. Alafu na Aziz Ki yule yule, lakini leo utashangaa Aziz Ki amefichwa. Azizi, hem niambie matukio gani ambayo aliyafanya hatari? Utagundua kwamba alifichwa pale katikati na Debora Fernandes pamoja na Karabu Shamo. Yaani Karabu Shamo alikuwa anakaa naye. Kwa sababu Karabu Shamo anamfahamu, yeye alikuwa anacheza pia kule kule Ivory Coast, wametoka wote kule. Kwa hiyo anamfahamu Aziz Ki namna ambavyo anacheza. Leo Simba alicheza kimkakati kuwaficha wale wachezaji ambao ni muhimu sana. Max Nzengeli pia ameonekana kwenye tukio la goli. Ukiangalia mikimbio yake leo sio yale ambayo tumezoea kuyaona ya Max Nzengeli.
Tunatembea naye Afrika.
Leo watu walikuwa wanakula naye sahani moja. Simba wamekuwa na ile, na leo wamekuwa na ule uwezo kwa maana endurance, lakini pia determination, na wachezaji walikuwa na work rate kubwa, kwa maana Yanga wakigusa mpira Simba wamejaa. Leo walikuwa waachia distance kabisa Yanga kufanyaje, kutembea. Ndio maana ulikuwa unaona pembeni kule ndo wanatamba, anatamba kule. Ukiangalia Clement alikuja kuongezeka akaanza kukimbia kwa kasi. Pacome Zouzoua ndo amekuwa akikimbia sana. Chadrack Boka na Yao Kouassi wao ndo walikuwa wanatembea sana pembeni. Lakini pale kati ambapo Yanga wanapatumia sana pale kati kwa ajili ya kutengeneza mashambulizi, palizimwa na palikufa kabisa.
Khalid Aucho leo paka kaonyeshwa kadi ya njano, lakini pia kuna muda hadi alikuwa anarusha mikono, anarusha viwiko. Kwa nini? Kwa sababu Dibora alikuwa anafika kila wakati.
Fundi mmoja
Yaani akigusa watu wamefika pale. Na mbaya zaidi Mzamiru naye alikuwa leo anagonga sana na yeye naye tenki limejaa mafuta. Baadaye akaongezeka Augustine Okejepha, alivyoingia tu ndo akaharibu pia shughuli, kwa maana eneo la ushambuliaji anapofika tu mtu watu wamefika miguuni. Kitu ambacho kwa Simba misimu miwili iliyopita walikuwa hawana. Simba walikuwa hawezi kupiga pasi mbili au pasi tatu. Walikuwa wanapiga pasi za kurudisha nyuma. Pasi moja, pasi mbili, mipira imepotea. This time Simba anapiga pasi hadi 5, hadi 6, hadi 7, unawaona. Yaani namna ambavyo Yanga wanacheza ndio Simba ambavyo wamecheza. Sasa unagundua kwamba kocha huyu wa Simba Davis Fadlu ametengeneza kikosi ndani ya muda mfupi na amepata. Na jana alivyokuwa anaongea kwenye interview yake, watu walimchukulia poa. Mimi nilimchukulia in very positive way. Unakumbuka kwenye interview nyingi hapa tumekuwa tukiongea. Mimi nimekuwa nikikwambia Yanga atapata shida kutokana na Simba mpya. Simba ambayo haijulikani. Haya maneno nimeongea mimi.
imefichwa mafichoni.
Unakumbuka haya maneno nilikuwa naongea hapa au unabisha? Nisema Simba ambayo imefichwa mafichoni, mazoezi yao wamejificha, si ndio? Lakini pili, hata kama hawajajificha ni ngumu sana Yanga kuweza kuangamua wachezaji wengi wa Simba, kwa sababu ukiangalia Dibra Fernandez ametoka Mutondo ya ligi ya Zambia huko. Mutondo yenyewe haiko kwenye nafasi nzuri kwenye ligi yao. Nani angeenda kumvalia Dibra Fernandez kule Mutondo? Yancha Zawa anacheza Stella Abidjan ya pale Ivory Coast. Amekuwa MVP. Yeye ndo ameibuka kinara, ameonekana bora zaidi kuliko wachezaji wengine wote, ingawa kwenye ligi yao timu yao haiko bora sana. Sijui unaelewa. Ukimwangalia Steven Desse Mukwala ametoka Asante Kotoko, timu kutoka Ghana kule ambayo haiko kwenye ubora ambao tunajua Asante Kotoko, si ndio? Kwa hiyo watu walikuwa hawana kabisa hizo plani za kuwafuatilia na kuwafahamu wa jamaa. Lakini pia Joshua Mutale walau anafahamika, ametoka pale Power Dynamo ya Zambia, kwa hiyo watu wanamjua vizuri. Lakini ukiangalia Augustine Okejepha ametoka Rivers United ya Nigeria, sio? Rivers haiko kwenye ule ubora wake ambao tumezoea kuona. Zamani Enyimba ndio walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa hivi unawakuta Rivers na nini wanasogea. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanapitia mengi, yani tabu walikuwa wanaipata ni kwamba wanakutana na wachezaji ambao kwanza hawajui falsafa, hawajui kiwango tu cha fitness level ya mchezaji mmoja mmoja, hawajui kimbinu wachezaji wa Simba wameimarika vipi. Kwa hiyo waliwapa sana hiyo changamoto na ndio maana Zikilo kapotea.
Sawa, ukiangalia tuzungumzie kwenye mbinu za makocha. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba ni kama waliutawala, walikuwa ni wana press sana, yani kama walitoa surprise kwa Yanga kwamba yes, hii ni Simba mpya. Lakini ukirudi baada ya off time ni kama Gamondi tayari alishamsoma kocha wa Simba, ni kama Yanga wakarudi kwenye utawala wao kama kawaida, na nafasi ambazo zimetengeneza pengine umakini tu ungeongezeka, pengine tungezungumza pengine ufundi wa makocha. Simba kocha mpya ameingiza kitu kwa haraka, wachezaji wamekopi kwa haraka, lakini pia Gamondi amepata game gani pengine tutarajie katika ligi kuu ya NBC unaoanza baada ya kufunguliwa kwa pazia hili, competition itakuwaje?
Yes, swali zuri. Competition ndio kubwa kwa sababu Gamondi alikuwa anataka test. Hii test Gamondi aliyoipata hajaipata dhidi ya Kaizer, hajaipata dhidi ya TS Galaxy. Yeye mwenyewe hakutegemea. Umewahi kumuona Gamondi hadi anafuata refa kila mahali, kila muda. Refa vipi? Si nini? Damu imechemka.
Test mpya.
Test mpya kwamba watu wanafika alafu kila akiangalia wachezaji wake hawapandi, yani wakifika watu wamekata umeme wameondoka. Kwa hiyo Gamondi leo kwanza amepewa surprise. Na jana aliongea kocha wa Simba akasema anachojivunia ni kwamba Yanga haijui Simba vizuri. Yani yeye anajivunia, anasema Yanga hawajui Simba 100%, yani kaweka 100%.
Ila wanamjua.
Na akasema mifumo ambayo anatumia bado hajatumia. Msimu kwenye dhidi ya APR alitumia 4-2-3-1. Leo katumia 3-2-3-1.
Kudada deki.
3 2 3 1. Unaelewa vizuri? Kwa maana tatu eneo lake la backline yake. Alafu juu sasa ndo akambakisha Mukwala. Alafu angalia Yanga Afrika, wao wametumia 4-2-3-1. Wakaja wakabadilika na wao wakaenda pia na mfumo kama aliokuwa anautumia nani? Kocha wa Simba Davis Fadlu, na wakafanikiwa. So Davis Fadlu leo alikuwa anacheza pira la Raja Casablanca. Yule ametoka kuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Kwa hiyo ame-imitate mfumo wa Raja Casablanca ambao alitoka kule na wamechukua ubingwa akiwa Raja Casablanca kama kocha msaidizi. Kwa hiyo leo ali-apply zile mbinu za Raja Casablanca. Alivyoanza mwanzo alitumia 3-2-3-1, lakini baadaye akabadilika tena akaja akatumia 4-2-3-1, akaja akamweka baadaye, akaja akashusha Okejepha akampandisha pale juu, ukaona mabadiliko aliyofanya. Tena leo Alienjoy kucheza na Edwin Balua kwa sababu Balua alimpa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini tazama nje bado alikuwa na Awesu Awesu, Ladack Chasambi still bado hajawatumia wachezaji. Kwa wewe imagine kama amewatumia wachezaji wake wale wale 90% kwenye dakika hadi 89 au 90. Ni Simba namna gani? Na maana Simba ina full package ya kutosha nje ambayo kwa msimu huu wanaweza kwa surprise hata Yanga kwenye swala la ubingwa. Na hii challenge waliowapatia Yanga leo, hii test hii, Yanga ndio test ambayo walikuwa wanahitaji. Hii ndio test ya ligi ya mabingwa barani Afrika bro, kwa sababu unakutana na timu ambayo inagonga sana, inapiga vyenga. Kuna muda ball possession walitai 50-50. Mwanzo Yanga alikuwa anamtambia Simba, waligonga kwenye walipiga 57 kwa 43. Baadaye sasa kipindi cha pili wakatai 50-50, kwa maana wote wanagonga, wanapossess, wakipanda wanapanda, yani wanafika miguuni, kitu ambacho Simba kwa msimu uliopita wachezaji wao walikuwa wanatembea tu uwanjani. Sasa hivi wachezaji wana determination, wana energy, wana composure. Na leo Simba ndio wakuchambuliwa zaidi kwa sababu wameleta Yanga watu wanawajua. Walishagawa dozi 2-1, wakatoa 5-1, kwa hiyo ni watu ambao wanajulikana. Ila Simba ndo wana advantage kubwa sana kupewa kuchambuliwa ya time kwa sababu wana kitu cha tofauti zaidi. Lakini Yanga bro, Yanga wana timu complete package kwa sababu walioko ndani na walioko nje quality zinafanana. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji naona kabisa wanaenda kupoteza ufalme. Nitakuja kama muda utanitosha. Muda utanitosha.
Kwa level ya intensity ya game kuna matukio kama mawili hivi ambayo yametokea uwanjani na pengine watu wanataka kufahamu kwa mtazamo wako, sababu ulikuwa unatangaza game. Kuna tukio la penalty kwa Simba, lakini pia kuna tukio la offside trick kwa Dar es Salaam Africa ambayo alikuwa anamhusisha Stephane Aziz Ki. Kwa macho yangu ambayo mimi naona zote zilistahili pia maamuzi ya muamuzi kuweza kufanyika, lakini kwa mtazamo wako wewe, kwa yule ambaye anatazama pengine anatamani kufahamu upande wako ulionaje penalty ya Simba, lakini pia goli la Stephane Aziz Ki kwa Yanga, maamuzi ya muamuzi ni kama aliweza kuchukulia poa, ni kama fair kwamba nahitaji mpira uchezwe.
Yes, of course ilitangaza ule mpira. Unajua mimi nikwambie tu kitu. Friji bovu huwa limenyoka, linasemaga tu kweli. Kuna watu tu waga sometimes wanaweka chuki labda kwa sababu timu yao imesemwa. Unajua mashabiki wengi wa Bongo, Simba na Yanga hawapendi timu zao zisemwe hata kama zimekosea. Lakini ukweli ni kwamba Simba walideserve kupewa ile penalty kwa sababu Chadrack Boka wakati mpira umepigwa umemgonga kichwa, amepiga kwa kichwa, alikuwa ni Freddy Michael Koublan. Mpira ulidunda kama second ball ambapo alikuwa anakuwania ni fullback ya kulia ya Simba Kevin Kijili, mbavu kunesa mbavu kudunda. Wakati anaenda Chadrack Boka akanyanyua miguu, hajaupata ule mpira, akamgonga kwenye eneo la magoti Kevin Kijili. Kwa maana Kevin Kijili akawa disturbed na hajaukuta ule mpira katika eneo la penalty area. So pale refa alipaswa kufunika iwe mkwaju wa penalty. Na ukijaribu kuangalia refa alikuwa karibu. Brother, refa Elly Sasii ananiangalia sasa hivi. Aliinama. Yaani alijiridhisha. Sio unaelewa? Sasa refa alishangaza kitu kimoja. Yaani kaangalia kwamba akaganda kama walau sekunde 20 hivi anaangalia ile tukio. Sasa tukio halina marudio pale, risasi unainama unaganda mara mbili brother. Ile haina marudio. Yaani mtu kashapigwa kiatu, unajua ile ni kama umeme tu, kama trust imepita bup na huwa hairudi, labda ukaangalia kwenye screen nyingine nje au kwenye VAR ndio unaweza ukapatia, lakini yeye alinama kuangalia kwamba yule mchezaji ameathirikaje, kaumia sana au iwaje au nyepesi au kajirusha, lakini alipaswa pia kusaidiwa na wapembeni.
Kipita vipita. Au pengine alikuwa na wasiwasi wa maamuzi. Au la.
Lakini mimi kwangu Elly Sasii alikuwa distance ndogo sana kugundua, kwa sababu ukiangalia hakuwa zaidi ya mita 7 pale na tukio. Kwa alikuwa na uwezo wa kuona kwamba ile ni penalty. Na of course nitamshangaa kitu kimoja, mwamuzi anabidi awe very very accurate, lakini pia anatakiwa awe very very aggressive, awe active kila wakati uwanjani. Maeneo kama yale na Simba namna ambavyo walikuwa wanafanya high pressing, kuna muda nyakati unaona kabisa hapa watu kweli wanaingia. Na Kevin Kijili namna ambavyo amefika, mpira uko kule hujaguswa, mpira ungekuwa umeguswa ule ungeenda mbali zaidi, sio? Lakini mpira umedunda pale pale alafu mtu amepigwa eneo la goti na mchezaji wa timu pinzani pale, alipaswa yeye mwenyewe bila kupepesa, pup, kati pa kati.
Pengine pressure.
Pressure hapana, ili sasa amechezesha dabi nyingi sana, na ukitaka kujua kama sio pressure ni kwamba alikuwa na balance matukio. Elly Sasii alibalance tukio kwa sababu Aziz Ki hakuwa katika eneo la kuotea. Tukio la Aziz Ki lilikuwa ni very clear, goli lilikuwa halali kabisa, kwa sababu wakati anapigwa ile pasi, Stephane Aziz alikuwa kwenye natural position kabisa, kwa maana kwamba hakuwa offside, alikuwa onside. Mpira unamkuta Yule beki akafanya kama kubendi wakati tayari Aziz Ki alishafanya timing nzuri tu muda mrefu na mpira ushatoka mguuni muda huo.
Ashatoka na mpira ushatoka mguuni.
Kwa ile ilikuwa ni goal, it was very very clear goal, lakini refa hakutaka kuamua kwamba ni goli, na aliyohusika zaidi pale ni Mohamed Mkono ambaye yeye ndo alikuwa msaidizi namba 2 kwa upande wa waamuzi kwa siku ya leo.
Kuna haja pia.
VAR sasa ni muhimu kwa matukio kama haya, na mimi sijui walisema VAR ipo na wakasema watatumia kwenye mechi kubwa kama hizi kwa ajili ya utata. Leo utata tumeona, kama utata wa kwanza tuliona wa Stephane Aziz Ki kukosa goli, kwa maana Azizi akashangaa akashika na kichwa kabisa, akawa anaambia nendeni kwenye VAR sasa, hii tena, hii tena.
Mimi akashangaa
Watu wengi walishashika nani vichwa, na mimi nilishatangaza. Unasema ukiwa mtangazaji wewe subiria hadi kipenga kiamue, lakini pia hata ukiwa mchezaji, ukiwa kama una mashaka katika unaotea uotei, we funga goli alafu mengine atafuata baadaye.
Alafu mwingine
Azizi alifanya vile, hakuotea. Alafu Azizi is very brilliant, kwa maana kwamba jamaa yuko vizuri kwenye ubongo wake, yuko very aggressive. Wakati anapigiwa pasi, yeye alishajua Karabu Shamo anamtegea Shamo, na ule Karabu naye amecheza very close, anamjua Aziz Ki vizuri sana. Sasa wakati Aziz Ki anapigwa ile pasi, yeye alishaganda vizuri tu, nisiotee. Imepigwa mpira umeshatoka, Karabu ndo anajibija hivi wakati tayari Aziz Ki akiwa kwenye onside. So to me it was clear goal. Yanga walinyimwa. Ina maana pale Yanga walikuwa wanaenda kuua mchezo, kwa maana wanampiga Simba goli 2-0, halafu Simba ndo aanze kupambana kutafuta. Sasa alichokifanya Elly Sasii mimi kwangu ni ku double standard, kwa maana ku balance matukio, kwa sababu aliona kabisa amemnyima Aziz Ki, alafu kule Simba amepata penalti, angepata angesawazisha, ngoma ingeenda 1-1, watu wanaenda kwenye matuta pale, au dakika zinaongezwa 30, watu wanaenda kwenye matuta, ngoma inaisha, bingwa anapatikana, nani wa kwenda finali anapatikana. Kwa hiyo kwake yeye alicheza tu ku balance, ila alikuwa karibu na tukio. Na niliwaambia watu jana wakati nimeona ile list ya waamuzi, nikasema mwamuzi, dabi inaweza ikakung'arisha sana na dabi inaweza ikakupoteza kabisa, kwa maana kwamba dabi inaweza ikakufanya wewe ikakuhype, lakini pia inaweza ikakushusha. Kwa nini? Matukio kama haya. Mfano Simba leo, Simba ni taifa kubwa, Yanga ni timu ya wananchi. Simba ina mashabiki wengi sana, Yanga ina mashabiki wengi sana. Timu moja ikiona imenyengwa, mashabiki wengi mara nyingi waga wanaweka chuki. Mwamuzi fulani na nini, wewe unajua zile. Na Elly Sasii alishawahi kumkuta kwa sababu hajachezesha pia dabi muda mrefu, na leo alipewa kupata hiyo test iende kurudi kuona kwamba Elly Sasii atazimudu hizi.
umeboreka.
Sababu ukiangalia dabi nyingi amechezesha Ahmed Arajiga misimu takriban hata zote za Simba na Yanga za msimu uliopita kwa Ahmed Arajiga, na hakukuwepo na kelele, sijui alikuwa na makosa makosa, lakini baadaye akajirekebisha. Sasa Elly Sasii kwa hiki ambacho pengine leo amepitiwa, inabidi awe makini sana kunyima goli Aziz Ki, lakini pia kuwanyima Simba penalti. Ilikuwa ni penalti ya wazi. Kelvin Kijili amewekwa ndani ya 18 chini na Chadrack Boka. Boka mwenyewe alishashika akajua tayari hapa. Yaani Yanga wenyewe hawajareact kwamba hii tayari. Lakini mwisho wa siku dabi imeamua, mwamuzi ameamua, jambo limekuwa vile. So hayo ndio matukio ambayo yalikuwa yako clear kwa pande zote mbili.
Bwana, tuzungumzie kwa Simba. Yanga tushafahamu na hii mechi Simba angeshinda ilikuwa kama surprise kwa sababu mashabiki wengi, wachambuzi wengi So tuzungumzie kikosi cha Simba Sports Club, pengine mashabiki ambao wako sasa hivi wanatamani kusikia kikosi chao.
Kwa iko wazi, hata wenyewe Simba alikubali.
Bwana Mutale sijamwona leo vile ambavyo tunafikiria.
Yeah.
Sijamwona ule Mutale ambaye tulikuwa tunamuima mara kadhaa, lakini Fernandez Deborah tumeona ubora wake, anastahili. Yani tuseme kwamba yuko, yani ni mgeni lakini ameonyesha kile uwezo wake. Sijamuona Mutale, pengine ni ugeni au ni aina ya mechi ambayo utaenda kule na yao yao kwasi.
Yes, of course. Mutale amefanya kazi yake, lakini shida ilikuwepo leo, alikuwa anaingia sana ndani. Mutale ni mzuri sana akiwa anatembea wide, kwa maana kwamba anatokea pembeni, anaenda anaingia ndipo, anapiga cross na vitu kama hivyo. Lakini leo Mutale, Kapombe alifeli katika eneo lake la kupandisha timu. Sijui kama unanielewa. Mwanzo walikuwa wanacheza na Shomari Kapombe upande mmoja wa kulia, lakini baadaye akahama na Zimbwe naye leo ameshindwa kupandisha timu. Kwa hiyo ikabidi Mutale ashuke chini kwenda kuchukua mipira, alafu aingie ndani akatoe mipande kule kwa kina Debora Fernandes, kina Jean Charles Ahoua.
Umri.
Kwa hiyo alikuwa haendi kugawa mstari, kwa maana kwamba kufika mwisho kwenda kupiga cross, kitu ambacho kwa Mutale ndo anakuwa hatari sana, yani kugawa uwanja, anaweza kukimbia sana pembeni. Lakini leo alikuwa anashindwa kwa sababu Shomari amfikishi mpira katika eneo lake, inabidi Mwamba ashuke chini kwenda kuchukua mipira, alafu aje aingie ndani apige pasi. Kwa hiyo zile cross pia zilikuwa na hatari. So to me kazi yake kaifanya vizuri, lakini alifanya majukumu zaidi ya Mutale, yani majukumu aliyabeba zaidi ya watu wawili hadi watu watatu. Ameenda kubeba majukumu ya Zimbwe, kaenda kubeba majukumu ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo Mutale amezidishiwa mzigo.
Yaani treni ya mama leo ilikuwa imezidishiwa mzigo. SGR ya mama ile leo ilikuwa imezidishiwa mzigo, kwa maana kambeba Shomari hapa, kambeba Zimbwe hapa. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu kwake, ingawa kwangu mimi naweza nikasema kwa Simba Joshua Mutale ndo man of the match, kwa sababu alikuwa anamwaga jasho, anatoka huko anaenda kule, anachoka. End product yake ilikuwa sio nzuri. Kwa nini? Kwa sababu anavyoenda kuchukua mipira chini, anavyopiga mipasi pale kati, halafu mipira irudi kwake smoothly, kwa maana pasi zinazorudi kwake zilikuwa ni chafu. Unanielewa? Kwa maana yeye anakuwa yuko very aggressive, anatamani zaidi pasi za mbele, lakini anapishana na mipira, mwisho wa siku anatokea kudondoka au anapigiwa pasi, maadui wamefika, wanapokonya mipira, mambo yanaharibika. Kwa hiyo to me, Joshua Mutale kazi yake ameifanya vizuri. Kocha tu nampa angalizo. Kama Simba wanawapangia makocha, kama Simba anampangia Davis Fadlu, waache mara moja.
Kivipi?
Hii itakusaidia mbele ya safari. Shomari Kapombe hakudeserve kucheza dakika hata 50 leo. Hata dakika 45 za kwanza tu hakudeserve kucheza. Tunafahamu ana experience ya dabi karibia 13. Lakini dabi ya leo imemkataa. Shomari ni mzito, amechoka, apandishi, apigi cross za maana. Pacome Zouzoua amemshambulia sana leo yeye na Yao Kwasi.
Sijamuona. Ah, Pacome katumbua kote.
Yao Kouassi leo amemshambulia sana Shomari pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome kila eneo akienda anawavuruga, Zimbwe anamvuruga. Yaani Zimbwe paka alikuwa anadondoshwa tu kama gunia. Kuna muda unaona Shomari Kapombe paka yeye mwenyewe hana option za kufanya.
Sijaona cross zao zote.
Lakini cha kushangaza kocha amemwacha. Amebaki pale ndani, wakati nje una Kevin Kijili, kijana mwenye damu changa. Alikuwa na uwezo. Kevin Kijili, hebu angalia. Kaingia kasababisha, katafuta penalti kaipata. Ingawa tu sasa mwamuzi amembania. Lakini angeingia mapema Kevin Kijili, mimi naona kabisa Simba alikuwa anaenda kunufaika na kupata magoli, kwa sababu Shomari alikuwa avuke mstari wa kati, mafi shughuli. Kwanza hata akivuka mafi shughuli hawezi kurudi.
Shughuli watu.
Lakini Kevin Kijili alikuwa anaenda kuchukua mpira na anaondoka.
Sasa kuna muda unatamani uvuke afu na Pacome kaganda.
Sasa unavukaje wakati Pacome anakusubiri?
Sasa
Pacome anafanya mazoezi kwa Danzela. Tena yule Denzel. Kwa hiyo hawezi ana energy. Yuko composure, ana hatari. Sasa leo Shomari hakufanya kazi yake vizuri, Zimbwe pia hakufanya kazi yake vizuri. Ndio maana leo wewe hujamuona Joshua Mutale, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya watu watatu. So to me hajacheza vibaya, ila mzigo treni ilizidishiwa mzigo. Lakini SGR ya mama ilizidishiwa mzigo kuelekea Dodoma. Kwa hiyo ni changamoto. Kingine, Jean Charles Ahoua. Yule mtu ana kitu. Nafikiri ni swala la muda na asipewe sana pressure. Shida ni kwamba tayari ameimbwa. Ameanza kuimbwa unajua, lakini ni bwana mdogo ambaye ana skills. Ukiangalia anapopokea mipira, final touch yake, first touch yake, namna ambavyo anatembea uwanjani, anavyopiga pasi, anavyocompose, the guy is pub na yuko very aggressive. So to me, miongoni mwa sajili ambazo zimefanyika, Jean Charles Ahoua one of the best signing kwa Simba, na inaenda kuwalipa muda mfupi sana. Leo amecheza na heavyweight club kwa sababu Young Africans ni heavy club. Na ukiangalia Yanga ni VVIP, sio VIP, VVIP club in East Africa this time. So unapokutana na timu ya aina hiyo imesheheni watu Ibrahim Bacca na mwenzake Dickson Job, the clash of heavyweight defender wa nguvu sana wale. Unawapenyaje? Khalid Aucho, mabeki kama Dickson Job, Ibrahim Bacca, clash of heavyweight, madefender ambao tayari wana hiyo experience. Washana tana, unajua kuna tana kwa maana washa kaa pamoja, hiyo chemistry wameipata, sio? Una Khalid Aucho, una Duke Abuya. Alafu bado Jean Charles Ahoua ambaye ndo dabi yake ya kwanza hapa Tanzania, alikuwa anaweza walau ku unlock, anaweza akachukua akapokonya pasi akapiga, lakini pia kuna muda alikuwa anashuka deep kwenda kuchukua mipira, anasambaza. Shida haiko kwa Jean Charles Ahoua. Ahoua ni bonge moja la mchezaji. Shida ilikuwa kwa Steve Desse Mukwala. To me,
kwa
pressure alionayo Steve Desse Mukwala ni ile ambayo alianza nayo Pau Mari Jobe na mwenzake Freddy Koblan. Sasa unacheka nini?
ungefunga. Wasema eneo la ushambuliaji Simba wana kazi kubwa sana kufanya. Mimi sio mtabiri.
Yaani mimi naongea point, sasa unacheka nini?
Yaani naona kwenye zile sajili ambazo bado wana struggle kwenye kupata watu kutumbukiza.
Mimi sijamaliza. Sawa, hicho ndicho ambacho najaribu kusema kwamba kwa eneo la ushambuliaji Steve Desse Mukwala ni ana ile amebeba ile amevaa ile pressure ile. Yaani alivaa matarajio, perception kubwa sana kwamba da, mimi nikiwa pale Simba I need to be top scorer. I need to score, I need to score, I need to score. Yaani nataka nifunge, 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 nipate hype na vitu kama hivyo. Unajua ni ile mtu ana expect vitu vikubwa, sio? Yamekuwa tofauti, na kilichomfelisha zaidi ni ile kupoteza mkwaju wa penalty dhidi ya APR. Mwamba psychological hayuko sawa hivyo. Na kitu ambacho mimi kidogo kilikuwa kinanishangaza ni kwamba Davis Fadlu yeye alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Yuko vizuri sana katika eneo la kufunga, lakini hajapata watu sahihi. Alisema kwamba wanatengeneza nafasi nyingi lakini mipira haiendi kambani. Angalia Simba mipira mingapi ilikuwa inadondoka pale shimoni nje ya 18 kwenye D. Mipira ilikuwa mingi sana. Lakini Steven Desse Mukwala yuko huko, ambaye yeye anabidi asimame kama typical number 9, kwa maana akae pale shimoni, apigiwe mipira, receive, ageuke, atane, apige. Lakini kuna muda alikuwa anasafiri anaenda kule, Balua anapiga cross, yeye hayupo. Yancha Zawana anaweka mipira, mwamba ndo huyo anadondoka Steven Desse Mukwala. Anafika Joshua Budo Mutale anaweka cross, Mutale nini hayupo. Mukwala hayupo. Kwa hiyo kwangu mimi Mukwala bado ana wenge, kuna kitu ana wenge kichwani. Bado hajapata utulivu, ana expect vitu vikubwa. Kwanza alipaswa kukubali technique knockout au KO itokee tu. Kama tu masumbu kwa ulingoni, mpiga ndondi, unataka umdondoshe tu mtu dakika ya kwanza, sijui kama Dullah Mbabe alikuwa anafanyaga, ukiingia tu amemaliza. Subiria ije itokee. Kama ni KO unaitaka au technique knockout, TKO, isubirie itokee. Sasa mchezaji ana percept vitu vikubwa kwamba mimi nataka leo nikiingia tu nifunge, mwisho wa siku ndo haya yanatokea. Yuko pale Uganda na hapa sio mbali, lakini pia ligi yetu anaiona mara kwa mara. So sijajua hii pressure imetoka wapi. Kwangu mimi bado katika eneo la ushambuliaji Simba wanahitaji kukaa vizuri, na Steven Desse Mukwala, he is clinical by the way, sio mchezaji mbaya, sio mshambuliaji mbaya. Akiwa Asante Kotoko mechi 28 alifunga goli 14, lakini ndo anategemewa kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes. Sio mchezaji mbaya, ila amevaa pressure haraka sana, na hii itamtesa kama kocha, hata kaa naye kwa umakini kumwambia simama pale, ampe. Yani Steven Desse Mukwala inabidi apewe video ambayo kazi aliyokuwa anaifanya Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Ukiangalia kwa hate ya Steven Desse Mukwala na Chris Kopa Mutshimba Mugalu hawaachani sana, ingawa Mukwala ana energy, composure, lakini pia hata Mugalu naye ana mwili mkubwa, mwili jumba. Mugalu alikuwa anakaa katika eneo lake, mpira uje usije, yuko pale. Lakini alikuwa na faida ya kuhakikisha na wagadi mabeki hata wawili au watatu wasitembee, kwa maana anaifanya Simba muda mwingi ifike katika eneo la timu pinzani, kwa maana kwamba unavyowafanya mabeki wa timu pinzani wawe busy kila wakati means kwamba ni rahisi sana timu yako kuweza kufunga either kupitia flanks kwa mawinga au kwa kiungo washambuliaji. So to me Steven Desse Mukwala hajajua natural position ambayo anatakiwa kustay. Yani yeye anataka ahame hame. Sasa unapokuwa unafanya ile nomadic pastoralism, mwisho wa siku unakosa mipira katika eneo lako la mwisho, unadondoka, unapoteza nafasi. Lakini la mwisho, lazima tuseme tu ukweli, Simba wamesajili sana. Na this time around Simba wanaweza wakawashangaza wengi, hasa hata kuwania hata huo ubingwa, kwa sababu wana wachezaji ambao kwanza wana kasi sana, hawachoki. Kuna kitu inaitwa endurance, uvumilivu wa dakika 90, kwa maana wachezaji wanajua kwa mziki wa Yanga kupambana dakika 90 na bado akautaka mchezo. Hii Simba inaweza kaenda kupambania ubingwa na ikawashangaza watu wengi, kwa sababu vijana kwanza wanataka watengeneza future, wanataka wa fulfill hizo career zao wenyewe wakiwa ndani ya klabu kubwa top 8 kwa ubora Afrika. Kila mmoja anataka apate mauzo kwenye transfer market, unaelewa? Kila mmoja anataka atengeneze historia kurejesha Simba kwenye mataji na ufalme wake. So wachezaji wameuvaa uhusika, wachezaji wamevaa uhusika kuanzia kwenye dressing room, kocha na viongozi na kila kitu, kwa maana kwamba naamini hii Simba inaenda kupikwa na inavyotengenezwa hii Simba inaweza kuwa hatari zaidi. Tena next round kwenye ligi Yanga wajiangalie dhidi ya Simba, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo iko most favorite sasa hivi, ndio inapewa sana nafasi kubwa. Lakini challenge waliopewa leo na Simba hii ndio mchezo wake wa kwanza ya dabi na wachezaji wa kigeni wengi, halafu wamewafunga APR, lakini walienda kujificha huko kambini hawajaonekana. Wachezaji wameonyesha ubora, Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Jean Charles Ahoua, Joshua Budo Mutale, ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ni eneo la ushambuliaji tu ambao wanapaswa kuboresha. Kingine cha mwisho ni kuangalia pia aina ya mifumo ambayo wanaitumia wachezaji wakiimeza vizuri na waona wanaweza wakaenda kufanya balaa kubwa sana.
Sawa, na swali moja la kumalizia hapa, pengine nataka ujibu kitaalamu kidogo kwa mtazamo wako ambao unalitazama hili swala. Azam Dabo, Yanga wana Gamondi, Simba wana Valdes. Vado, kocha Valdo. Ni timu tatu. Yanga anapewa favorite hata msimu unaweza kumalizika, ya kwanza Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Nataka niangalie mtazamo wako kwa ligi ambayo unaenda kuanza kuelekea. Yanga ni amecheza kila mechi ambayo kila aina ya mechi yenye pressure.
Na ameweza kuwin, yani kwamba anajua style gani mimi nicheze katika kila mechi. Azam nao alikadhalika. Simba hii mpya pengine inaenda kutoa challenge kwenye ligi kuu ya NBC. Vilabu viko vitatu. Nataka nione mtazamo wako wewe David Pass Friji Bovu kuelekea ligi kuu ya NBC. Kwa mtazamo unampa nani kwa kwanza mapema kwa aina ya usajili na aina ya
Mapema sana na kwangu mimi siwezi nika predict mapema namna hii kwa sababu Azam wanajulikana ubora wao. Azam wameongezea manyama nyama tu. Ukiangalia Junior Aleo, unaona kazi alikuwa anaifanya, amefunga goli yule mwamba Mkolombia, sio anaelewa vizuri.
Chali.
Ukiangalia Faisal ndo yule yule amewaka, anafanya balaa zito. Wameongeza Chak Nadia Kite, wameongeza Eva Meza, ukiangalia nyuma Fuentes Mendoza, yani ukiangalia Azam, yani Bangala ndo ameshapewa na Usinga amewaka. Kwa hiyo Azam imewaka sana, of course. Azam lazima uipe nafasi kubwa. Tena hata Azam na Yanga kwenye hii dabi yao ya Dar es Salaam inayokuja kwenye fainali, Yanga wanaweza wakashangazwa. Yaani nikwambie tu hii itakusaidia mbele ya safari.
Watu washaisoma.
Yanga kinachowakosi sasa hivi ni ule ufadha pia. Wachezaji wengi ni mastaa pale. Ule ustaa wasipokuwa makini wanaweza wakapoteza. Wewe mniambie leo Aziz Ki yuko wapi? Leo Pacome Zouzoua ndo, na Pacome anatengenezwa kuwa star mpya Yanga. Sijui kama hiyo kitu umeinyaka. Mimi ni friji bovu, friji langu linaona sana. Yanga wanamtengeneza Pacome Zouzoua kuwa next MVP msimu ujao. Ndio maana unaona Pacome hata namna ambavyo anapewa role ya kucheza uwanjani. Free role, yani ametoka huku, ametoka huku, anaenda kufanya mabalaa tu. Wakati huo Aziz Ki ameambiwa simama namba 10 hapo shimoni, mipira hiyo inakuja. Wakati Pacome pale wakikutana na timu ambayo inaziba pale katikati, Aziz anapotea, lakini ukiwa pembeni lazima ucheze uonekane. Hata namna Manara alivyobusu kile kiatu, namna ambavyo anadaiwa, engineer alishasema anamdai Pacome Zouzoua, anadaiwa.
Mdai
Na wamemtengeneza kisaikolojia the next MVP. And to me Pacome anaenda kudeserve kwa age yake.
wamempiga yeye.
Azizi age imesogea sasa. Pacome Zouzoua ndio yuko kwenye prime time. So to me Pacome Zouzoua anaenda kuja kuwa next MVP kama ataendelea na huu moto. Lakini kwa wachezaji wengine wa Yanga wajitathmini kwa sababu wana mastaa wengi sana. Leo Chama ameingia uwanjani. Chama yule nje ya 18 akuachi.
Bwana Eti
Chama amewakosa Simba. Sijajua alikuwa anawaza kwamba nimetoka Simba juzi tu niwafunge.
nini? Bwana kapiga pasi papato akashangaa inakuwaje?
Chama maeneo kama yale, kwanza anakupa mateso bila chuki.
Anakuchukua
Anakuchukua na kujaza, unajaa unapinduka kama samaki kwenye kambale, anaweka mpira kambani. Yaani kama anakupindua kama frampeni na chapati, alafu anaweka mpira ndani ya 18. Yaani Simba alishakaa tenge, yani goalkeeper Musa Kamara ashajua hii tayari, yani ameshabana upande mmoja huko. Sasa amebana upande huu alafu goli limekaa wazi kule, Chama anapiga chenga anatoa pasi. Like serious. Kwa hiyo to me Chama leo labda aliingiwa na ubaridi wa kutokuwafunga Simba. Nafasi mbili, ya kwanza nimeiona very clear, yeye tu anatakiwa kumaliza, akagongesha gongesha. Ya pili hivyo hivyo anatoa pasi kwa kina Mzize. So Chama Yanga wampi sasa hivi nafasi. Kama leo uliona dabi, wakajua kabisa Chama sio mchezaji wa dabi. Tena hata kipindi Chama akiwa Simba, Chama hajawahi kuwafanya Yanga kitu kibaya. Na aliwahi kuwafunga Yanga kwenye mechi ya 4 ile, goli 4 kama unakumbuka, 4-1 ile.
moja.
Chama alifunga kipindi cha kina Miquissone anatamba, msikiti unauzwa shehe, Chama ndo alitamba. Baada ya hapo Chama hawafungagi Yanga Afrika. Yaani anapata wakati mgumu sana. Chama sio mchezaji ambaye anapenda migongano gongano, sio mchezaji ambaye anataka kuona wachezaji wanafika miguuni. Sasa Che Malone huyo hapa. Yaani Chama akigusa Malone, nge.
Hata kabisa kina Namungo sio kina nani anashangaa.
Labda huko. Haya, amegusa kidogo Karabusha muji tu la mtumba alafu limenuna ile jamaa.
Na wanafika Simba anafika.
Yule Karabusha mu, wasiwasi wangu ni kwamba yule Simba inawezekana alimpelekea matatizo yao yote walioshakuwa nao msimu uliopita.
Simba anafika.
Karabusha mu akamwambia bana Karabue.
Oya ile stopa noma.
Shamu bana Karabu wala sisi
Alikuwa mtu fulani hapa kazingua.
kuna mtu fulani alikuwepo akajivunja Enoki Inonga tukafungwa 5. Bana Karabue kuna muda tulitaka tumtoe Mangungu akakataa kutoka. Bana Karabue kuna kipindi Mo pia alikuwa atoe hela bwana.
Anataka kususia timu.
Alitaka kususia timu akasema bora niwe kwenye timu ya wasichana.
Karabue.
Bana Karabue.
Watu wapate furaha.
Saido alikuwa anang'ang'ania kupiga Afriki na Chama afu anatembea uwanjani kifaza. Karabue. Chama naye alikuwa anatuzingua. Karabue. Kwa hiyo inawezekana ipelekewa chungu zima. Karabu hajawahi kucheka tangu ametua Simba. Limenuna tu jitu la mtumba heavyweight ile defender. Simba pale amelamba dume bana. Yaani jamaa linajua na pacha yake na Che Malone imetiki.
Sasa tumalizie.
Alafu Simba amepata kipa, nilikuwa nataka kusahau.
Oya hatari.
Simba mpata kipa bana. Yule jamaa Musa Kamara. Ile mali ilipigwa ile faul aliyopiga Stephane Aziz Ki. Kipa mchekea mchekea baba unaingia nao ndani. Kwa sababu ilipigwa bomu, ile ilikuwa mita chache, mita 33 bro. Imejaa kwenye mguu wa mwanaume Aziz Ki. Alafu amepiga kwenye engo far post. Yule jamaa Musa Kamara likaenda likapangua ngome ikakataa kaiwai.
Mwingine angepangua hapo, angesubiria, kwanza hoi. Jini mkata kama angeanza kumvuruga. Yeye mwamba amepangua akaenda akauchukua kipa wanaye. Na leo ingekuwa sio yule kipa pia Simba huenda angeathirika, angepigwa hata 3 4. Lakini wenyewe wakiwa ndani ya klabu kubwa top 8 kwa ubora Afrika. Kila mmoja anataka apate mauzo kwenye transfer market, unaelewa? Kila mmoja anataka atengeneze historia kurejesha Simba kwenye mataji na ufalme wake. So wachezaji wameuvaa uhusika, wachezaji wamevaa uhusika kuanzia kwenye dressing room, kocha na viongozi na kila kitu, kwa maana kwamba naamini hii Simba inaenda kupikwa na inavyotengenezwa hii Simba inaweza kuwa hatari zaidi. Tena next round kwenye ligi Yanga wajiangalie dhidi ya Simba, kwa sababu Yanga ndio timu ambayo iko most favorite sasa hivi, ndio inapewa sana nafasi kubwa. Lakini challenge waliopewa leo na Simba hii ndio mchezo wake wa kwanza ya dabi na wachezaji wa kigeni wengi, halafu wamewafunga APR, lakini walienda kujificha huko kambini hawajaonekana. Wachezaji wameonyesha ubora, Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Yanchaz Yaua, Joshua Budo Mutale, ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ni eneo la ushambuliaji tu ambao wanapaswa kuboresha. Kingine cha mwisho ni kuangalia pia aina ya mifumo ambayo wanaitumia wachezaji wakiimeza vizuri na waona wanaweza wakaenda kufanya balaa kubwa sana.
Sawa, na swali moja la kumalizia hapa, pengine nataka ujibu kitaalamu kidogo kwa mtazamo wako ambao unalitazama hili swala. Azam Dabo, Yanga wana Gamondi, Simba wana Valdes. Vado, kocha Vado. Ni timu tatu. Yanga anapewa favorite hata msimu unaweza kumalizika, ya kwanza Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Nataka niangalie mtazamo wako kwa ligi ambayo unaenda kuanza kuelekea. Yanga ni amecheza kila mechi ambayo kila aina ya mechi yenye pressure na ameweza kuwin, yani kwamba anajua style gani mimi nicheze katika kila mechi. Azam nao halikadhalika. Simba hii mpya pengine inaenda kutoa challenge kwenye ligi kuu ya NBC. Vilabu viko vitatu. Nataka nione mtazamo wako wewe David Bass Fridge Bovu kuelekea ligi kuu ya NBC, kwa mtazamo unampa nani kwa kwanza mapema kwa aina ya usajili na aina ya
Mapema sana na kwangu mimi siwezi nika predict mapema namna hii kwa sababu Azam wanajulikana ubora wao. Azam wameongezea manyama nyama tu. Ukiangalia Junior Aleo, unaona kazi alikuwa anaifanya, amefunga goli yule mwamba Mkolombia, sio anaelewa vizuri. Ukiangalia Faisal ndo yule yule amewaka, anafanya balaa zito. Wameongeza Cheickna Diakite, wameongeza Ever Meza, ukiangalia nyuma Fuentes Mendoza, yani ukiangalia Azam, yani Bangala ndo ameshapewa na Usinga amewaka. Kwa hiyo Azam imewaka sana, of course. Azam lazima uipe nafasi kubwa. Tena hata Azam na Yanga kwenye hii dabi yao ya Dar es Salaam inayokuja kwenye fainali, Yanga wanaweza wakashangazwa. Yaani nikwambie tu hii itakusaidia mbele ya safari.
Washaisoma.
Yanga kinachowakosi sasa hivi ni ule ufadha pia. Wachezaji wengi ni mastaa pale. Ule ustaa wasipokuwa makini wanaweza wakapoteza. Wewe mniambie leo Aziz Ki yuko wapi? Leo Pacome Zouzoua ndo, na Pacome anatengenezwa kuwa star mpya Yanga. Sijui kama hiyo kitu umeinyaka. Mimi ni friji bovu, friji langu linaona sana. Yanga wanamtengeneza Pacome Zouzoua kuwa next MVP msimu ujao. Ndio maana unaona Pacome hata namna ambavyo anapewa role ya kucheza uwanjani, free role, yani ametoka huku ametoka huku, anaenda kufanya mabalaa tu. Wakati huo Aziz Ki ameambiwa simama namba 10 hapo shimoni, mipira hiyo inakuja. Wakati Pacome pale wakikutana na timu ambayo inaziba pale katikati, Aziz anapotea, lakini ukiwa pembeni lazima ucheze uonekane. Hata namna Manara alivyobusu kile kiatu, namna ambavyo anadaiwa, engineer alishasema anamdai Pacome Zouzoua, anadaiwa.
Mdai
Na wamemtengeneza kisaikolojia the next MVP. And to me Pacome anaenda kudeserve kwa age yake.
wamempia
Azizi age imesogea sasa. Pacome Zouzoua ndio yuko kwenye prime time. So to me Pacome Zouzoua anaenda kuja kuwa next MVP kama ataendelea na huu moto. Lakini kwa wachezaji wengine wa Yanga wajitathmini kwa sababu wana mastaa wengi sana. Leo Chama ameingia uwanjani. Chama yule nje ya 18 hakuachi.
bwana eti
Chama amewakosa Simba. Sijajua alikuwa anawaza kwamba nimetoka Simba juzi tu niwafunge.
nini bwana, akapiga pasi papato akashangaa inakuwaje?
Chama maeneo kama yale, kwanza anakupa mateso bila chuki.
Kuwa
Anakuchukua na kujaza, unajaa, unapinduka kama samaki kwenye kambale, anaweka mpira kambani. Yaani kama anakupindua kama frampeni na chapati, alafu anaweka mpira ndani ya 18. Yaani Simba alishakaa tenge, yani goalkeeper Musa Kamara ashajua hii tayari, yani ameshabana upande mmoja huko. Sasa amebana upande huu alafu goli limekaa wazi kule, Chama anapiga chenga anatoa pasi. Like serious. Kwa hiyo to me Chama leo labda aliingiwa na ubaridi wa kutokuwafunga Simba. Nafasi mbili, ya kwanza nimeiona very clear, yeye tu anatakiwa kumaliza, akagongesha gongesha. Ya pili hivyo hivyo anatoa pasi kwa kina Mzize. So Chama Yanga wampi sasa hivi nafasi.
Kama leo uliona dabi wakajua kabisa Chama sio mchezaji wa dabi. Tena hata kipindi Chama akiwa Simba, Chama hajawahi kuwafanya Yanga kitu kibaya. Na aliwahi kuwafunga Yanga kwenye mechi ya 4 ile, goli 4 kama unakumbuka, 4-1 ile. Chama alifunga kipindi cha kina Miquissone anatamba, msikiti unauzwa shehe, Chama ndo alitamba. Baada ya hapo Chama hawafungagi Yanga Afrika. Yaani anapata wakati mgumu sana. Chama sio mchezaji ambaye anapenda migongano gongano, sio mchezaji ambaye anataka kuona wachezaji wanafika miguuni. Sasa Che Malone huyo hapa. Yaani Chama akigusa Malone, nge.
Hata kama kina Namungo sio kina nani
Labda huko. Haya, amegusa kidogo Karabusha muji tu la mtumba alafu limenuna ile jamaa.
na wanafika Simba anafika.
Yule Karabusha mu, wasiwasi wangu ni kwamba yule Simba inawezekana alimpelekea matatizo yao yote walioshakuwa nao msimu uliopita.
Simba anafika.
Karabusha mu akamwambia bana Karabue.
Oya, ile stopa noma.
Shamu, bana Karabu wala sisi
Alikuwa mtu fulani hapa kazingua.
kuna mtu fulani alikuwepo akajivunja Enoki Inonga tukafungwa 5. Bana Karabue kuna muda tulitaka tumtoe Mangungu akakataa kutoka. Bana Karabue kuna kipindi Mo pia alikuwa atoe hela bwana.
Anataka kususia timu.
Alitaka kususia timu akasema bora niwe kwenye timu ya wasichana.
Karabue.
Bana Karabue.
Watu wapate furaha.
Saido alikuwa anang'ang'ania kupiga Afriki na Chama afu anatembea uwanjani kifaza. Karabue. Chama naye alikuwa anatuzingua. Karabue. Kwa hiyo inawezekana ipelekewa chungu zima. Karabu hajawahi kucheka tangu ametua Simba. Limenuna tu jitu la mtumba heavyweight ile defender. Simba pale amelamba dume bana. Yaani jamaa linajua na pacha yake na Che Malone imetiki. Alafu Simba amepata kipa, alikuwa anataka kusahau.
Oya hatari.
Simba mpata kipa bana. Yule jamaa Musa Kamara. Ile mali ilipigwa ile foul aliyopiga Stephane Aziz Ki. Kipa mchekea mchekea baba unaingia nao ndani. Kwa sababu ilipigwa bomu, ile ilikuwa mita chache, mita 33 bro. Imejaa kwenye mguu wa mwanaume Aziz Ki. Alafu amepiga kwenye engo far post. Yule jamaa Musa Kamara likaenda likapangua ngome ikakataa kaiwai. Mwingine angepangua hapo angesubiria kwanza hoi. Jini mkata kama angeanza kumvuruga. Yeye mwamba amepangua akaenda akauchukua kipa wanaye. Na leo ingekuwa sio yule kipa pia Simba huenda angeathirika, angepigwa hata 3 4, lakini kipa Simba amepata. Amekuja tu juzi.